Ambayo ulisema yameonekana kutokuwa na kueleweka vizuri. Nikianza na hii ya miaka 18. Miaka 18, wengine wanasema kila mwenye miaka 18 sasa kulipa kodi. Sio hivyo. Naomba nieleweke sentensi hizi mbili. Moja, ni kweli kwenye nchi kila mtu ambaye ameshafikia umri wa kulipa kodi, mtu yeyote ambaye ameshafikia umri wa kulipa kodi na ana kipato anatakiwa kulipa kodi. Kodi sio jambo la umri peke yake, ni jambo la kipato. Kodi ni jambo la kipato. Kodi si jambo la umri. Kodi ni jambo la kipato. Japo mwenye kipato anachukuliwa kuanzia kwenye ule umri, lakini ili uweze kufanyiwa assessment lazima uwe na kipato. Sio kwamba uwe na umri. Ili ufanyiwe assessment unatakiwa uwe na kipato. Kinachotozwa ni kipato, sio umri. Kwa hiyo niliona nilisema niseme mambo mawili. Kwa la kwanza, kodi ni jambo la kipato. Wenye kipato wanachukuliwa wale ambao wana umri wa kufanya kazi. Sasa wenye umri wa kufanya kazi si wote wanakuwa na kazi, si wote wanakuwa na kipato. Kwa atakayetozwa ni yule mwenye kipato. Kwa hiyo hili tuliona tuliweke hivyo ili liweze kueleweka. Si swala tu la umri kwamba ukishafika umri huu unatakiwa utoze kodi. Kodi ni assessment, assessment ni assessment ya kipato. Kwa maana hiyo si swala la kila mwenye umri wa miaka 18 atalipa kodi, la hasha. Isipokuwa tunasema kila mwenye kipato anatakiwa alipe kodi. Hii Watanzania wala wasihamaki. Ikitokea watu wengi wenye kipato wanaostahili kulipa kodi hawalipi kodi kwenye nchi, ni tatizo hii, lazima na yenyewe tuambizane ukweli. Kwa hiyo sisi hapa tunasemaje? Kila anayestahili kulipa kodi anatakiwa kulipa kodi. Hii sentensi wala tusioneane ubaya kuisema, wala tusioneane ubaya kuambizana kwamba kila mtu anayestahili kulipa kodi anatakiwa kulipa kodi. Hiyo sentensi ya kwanza inatakiwa iwe hivyo. Anayestahili kulipa kodi ni yupi? Ni yule mwenye kipato. Sasa yule mwenye kipato asipolipa kodi kwenye nchi ni tatizo, sio kitu kizuri. Sasa nitatoa baadhi ya mifano. Kuna watu,
Mheshimiwa Waziri, wakati unaendelea umefika eneo zuri sana ambalo maswali yalikuwa ni mengi, lakini nakukumbusha tu kwamba kamuda ketu kidogo kanakimbia, kwa hiyo tunaomba kidogo tutapata nafasi nyingine mwishoni katika kufanya majumuisho, lakini naomba tumalizie hilo eneo ili tuendelee.
namalizia hiyo sentensi. Kwa hiyo sisi hapa ufafanuzi wetu na tunacholenga ni kwamba kodi itatozwa kwa yule mwenye kipato. Sasa kwa nini basi tunasema TIN iwe sawasawa na vitambulisho vya taifa? Hatujalenga TIN peke yake. Sisi tunachosema tuna kitambulisho cha taifa ambacho kina taarifa zote za wananchi wa Tanzania ambao wameshapata namba na kitambulisho cha taifa. Sisi tunachosema taarifa zingine zote zioanishwe kwenye kitambulisho cha taifa. Taarifa mojawapo ni TIN, zingine leseni, zingine vitambulisho. Yaani tunasema hivyo vyote viwekwe humo. Tuwaondolee matatizo hata wale ambao hawana kazi wanataka kuanzisha kazi. Kwa mfano sasa hivi kijana anataka kupata leseni, anatokea Mererani, atalazimika kwenda mpaka Babati pale Manyara kwa ajili ya fingerprint zingine, ili hali kitambulisho anacho. Sisi tunasema tutumie vitambulisho vya taifa, alafu taarifa hizo ambazo zitatakiwa kama ni namba ya leseni ama nini anaweza akapewa. Anatokea wapi huko mbele ya Malinyi huko, anatakiwa aje Morogoro mjini. Natolea hiyo mifano watu waelewe kwamba swala hapa sio TIN peke yake, tunataka hivi vingine vyote. Sasa kwa sababu hivi vyote huwa vinaulizwa, vio kwenye kitambulisho iturahisishie kazi. Kuhusu kodi ni mpaka uwe na kipato, na mtu yeyote mwenye kipato kwa kweli aisaidie nchi kwa kulipa kodi. Yule ambaye hana kipato, sisi hatuleti kodi ya kichwa kwamba wewe ukishawepo na kichwa chako na umri wako unatakiwa kulipa kodi, la hasha. Naomba kwa kifupi ni sijui kama ni kifupi niachie hapo ili tuweze kuruhusu na asante kwa.